Idadi ya nguruwe imeendelea kuongezeka hapa nchini mpaka kufikia nguruwe milioni 3.9, huku pia idadi ya kuku ikiwa inaongezeka. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hivi ni lini bunge limekuja mtaani kwako kuhesabu idadi ya nguruwe ama idadi ya kuku na usipate majibu, kwa sababu tumekuwa hatuoni watu wakija mtaani kuja kuhesabu kuku. Sasa ili ujue idadi ni lazima uhesabu idadi ya vitu ambavyo vipo na unahitaji kujua idadi yake. Kwa mfano ukihitaji kujua idadi ya kuku lazima uhesabu, ama idadi ya watu mtaani lazima ufanye sensa, lakini pia idadi ya nguruwe na viumbe wengine lazima ufanye mahesabu. Sasa kutoka kule bungeni katika mwaka 2023/2024, wizara imeendelea kusimamia shughuli za mifugo na kuwezesha uzalishaji, ambapo idadi ya nguruwe nchini imeongezeka kutoka milioni 3.7 hadi milioni 3.9. Aidha, sekta ya mifugo kwa mwaka 2023 ilikuwa kwa asilimia 5 na kuchangia asilimia 6.7 kwenye pato la taifa. Hayo amesema Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega. Lakini amebainisha kuwa katika mwaka 2023/2024 idadi ya kuku imeongezeka kutoka milioni 97.9 hadi milioni 103.1, ambapo kuku wa asili wameongezeka kutoka milioni 45.1 hadi milioni 47.4. Kuku wa kisasa wameongezeka kutoka milioni 52.9 hadi milioni 55.7. Abdallah Ulega, waziri wa mifugo na uvuvi, amebainisha hayo kwamba idadi ya viumbe hivi imeendelea kuongezeka. Sasa tunajiuliza kwamba watu hawali nguruwe ama kuku hawaliwi, na tumekuwa tukiwaona kwenye mabanda ya chipsi kila uchwao. Jibu unalo wewe mtazamaji ambalo utaniandikia kupitia hapa VOT Media. Lakini watu pia wamepata kutoa maoni yao kuhusiana na jambo hili. Hizo ni juhudi za mama kuhakikisha nguruwe wanakuwa wengi. Asante sana mama, ameandika hivyo, anaitwa Enoch PhD, utampata hivyo katika mtandao wa Instagram. Lakini huyu mwingine anasema hao wachache sana na hizo takwimu ni za uongo, wapo wengi sana wamefichwa huko majumbani, ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine amecomment tu kwa kuandika mdudu. Huyu mwingine pia ameandika hii taarifa sio nzuri kwa mashehe. Lakini huyu pia ameandika hizi sensa wanafanyia wapi? Mbona sijawahi ona mtu wa wizara kuja kuhesabu vitimoto nyumbani kwangu. Lakini huyu mwingine ameandika hongera Rais Samia, hapo umeupiga mwingi. Huyu pia anasema bado milioni 57.5 wafikie idadi ya Watanzania, kila mtu awe na nguruwe wake. Haya bana, mambo ni mengi. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Mimi naitwa Mo bin Yusuf, siku hizi wananiita Big Mo. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.